Mtazamaji wa Wasafi, jina langu naitwa Nicholas King, mwanalusi mwana wa paka ya leo ni nayo interview na Kasim Twaha Kiduku. Amekaa kimya sana tangu afanye pambano lake na Dullah Mbabe. Tunataka kuzungumza naye, ni mwisho wa mwaka sasa, 2021 ndo inaisha. Tunataka kujua ni mambo gani haswa ambayo amewaandalia mashabiki zake kwa mwaka unaokuja, mwaka 2022. Mwaka unaisha.
Kabisa.
Mipango yako sasa kwa mwaka 2022 ni upi? Kwanza tuanze mafanikio ya huu mwaka ulioisha na nini mikakati yako kwa mwaka unaokuja?
Mwaka 2020 na mwaka 2021 katika bondia ambaye amefanya vizuri kwa miaka miwili mfululizo ni mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hilo. Na pia mwaka huu kama mwaka huu alitegemea watu wengi nicheze pambano mwezi wa 12, lakini kutokana na mazingira siweza kucheza. Nimeona kwa sababu nijipe muda kidogo nipumzike muda mrefu, lakini tukutane mwakani panapo majaliwa Mungu atapotujalia afya na uhai, basi tukutane mwaka 2022 tujue huko mbele tuna nini cha kufanya. Naamini nikifanya mazoezi na kumuomba Mwenyezi Mungu vizuri, basi wadau wangu nitazidi kuwafurahisha katika pindi ninapopanda ulingoni, kwa sababu sijawahi kuangusha na siombaki kuangusha. Kwa hiyo nitajitahidi kujituma katika mazoezi ili kupata matokeo mazuri ambayo yatawafurahisha wadau wangu.
Kuna pambano lolote mwanzoni mwa mwaka 2022 na ni pambano la nani na atakayecheza na wewe?
Bado ikishaingia hiyo 20 22 ikishaingia 22 basi ndo nakutana hapo ndugu yangu tujue. Maana sasa hivi na mimi nitaanza kugusa gusa kidogo ngeli. Kwa hiyo usishangae sana.
Sawa. Program za nje?
Za nje nimestop kidogo. Nimestop, nimekaa na uongozi wangu pamoja na mwalimu wangu Power Ilanda Jole Tanzania, wasema kwa sababu kidogo tu stop mapambano ya nje kidogo, tuangalie ndani kidogo, afu mwisho wa siku tujue inakuwaje.
Sawa.
Yeah.
Sapoti ya mashabiki mwaka 2021 umeipokeaje na nini ambacho sasa unawaandalia mashabiki zako kwa mwaka 2022?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamenipokea vizuri na wananipa moyo, wananipa hamasa na pia wananipa ushirikiano mkubwa sana wadau wangu, hata hasa hata ukiingia katika akaunti yangu ya Instagram, watu wengi wana show love sana na mimi mule. Comment zao mara nyingi nafuatilia, japokuwa siwezi kujibu wengi, lakini nafuatilia, watu wananipa sana moyo na wanaonyesha kunikubali na kunitia moyo pia. Kwa hiyo mwaka 2021 ni mwaka ambao naweza kusema nimejizolea mashabiki wengi sana kuliko mabondia yoyote.
Wanasema wewe ni bondia namba 1. Kweli?
Shosho bendera chuma, mlingoti chuma.
Twaha, tumekutana huku na upo na mwanao. Kuna nini ambacho umekuja ukifanya huku?
Kama unavyojionea jamaa yupo ndani ya jezi hapo Green Apple. Shono bwana amekuja kupata ubalozi wa shule hii kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo jamaa ndio hivyo, mwakani pale majaliwa anaanza shule hapa. Basi tumwombe Mungu asije akawa kama mdingi wake. Mdingi Kiingereza chenyewe hapa zero. Kwa ajue Kiingereza na ajue kusoma vitu mbalimbali na elimu pia imfikishie katika wewe bwana, tulia mwanangu.
Okay. Mtoto wako amefanikiwa kuwa balozi katika shule hii ambayo na wewe umekubali asome hapa. Wito wako sasa kwa wazazi wengine ni upi?
Wito wangu bwana, kikubwa kuwawekeza watoto katika elimu. Hilo ndio kikubwa, kwa sababu wenyewe nakwambia elimu ndio msingi wa maisha. Ushaona bwana Kwa hiyo naambia tu watu walete watoto wao, hata asipokuja kwa sijui nani sijui nani, lakini anatoa ujinga.
Unasema wewe huna elimu lakini una kipaji.
Yeah.
Waga unaona kuna mapungufu yoyote kwenye kusupport kipaji chako kwa sababu umekosa elimu?
Sio ni mapungufu. Sawa. Mapungufu ndo kama hivyo tu lugha basi. Lakini sasa na kuendelea kujifunza, na mimi nipo mwenyewe nitaendelea kujifunza funza lugha. Na jamaa wangu najua hapa akiingia baada ya miaka miwili hapa, naweza kaja kwa mwalimu wangu kufundisha maki akiingia, "Daddy, how are you?" Naambia yes yes. Come my son.
Oya, mambo. Mambo. Unaitwa nani? Bwana niogopa mzee, mtoto wako atacheza ngumi kweli.
Oya. Unaitwa nani? Songea hapo mwambie Samiri.
Unaitwa nani? Samili nani?
Toa sauti.
Kiduku. Haya.